Info Channel. Subscribe now.
Yes bana, inawezekana moja ya ndoto ya msanii Diamond Platnumz ni kuwepo kupitia nominees tuzo kubwa za Grammy ambazo zinafanyika kule nchini Marekani. Hii inawezekana ni moja ya ndoto kubwa ya msanii Diamond Platnumz kuwa nominees ama hata kushinda kupitia ugawaji wa tuzo za Grammy. Moja ya tuzo kubwa, tuzo ambazo zina heshima kubwa, lakini ni tuzo ambazo kwa msanii ukifanikiwa kupata unaongeza thamani yako kupitia soko la muziki duniani, kutokana ni tuzo ambazo zinakutanisha wale wakali mbalimbali kutoka maeneo mbalimbali ya duniani. Sasa ukishiriki kupitia tuzo hizi hapa, ni kama vile ile credit yako inakuwa kubwa kwa mashabiki, lakini pia kwa yale makampuni ambayo yanafanya kazi na wasanii mbalimbali. Sasa siku ya leo bwana, moja ya ujumbe ambao ulikuwa ukisambaa kwa kasi kupitia mitandao ya kijamii ni ujumbe ambao unaonesha msanii Diamond Platnumz kuwasilisha KOMASAVA kupitia tuzo za Grammys ambazo zinatarajiwa kutoka hivi karibuni kwa yale majina ambayo yatakuwa nominees. Nyota muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz amewasilisha mapendekezo ya kuomba wimbo wake wa KOMASAVA uchaguliwe kuwania vipengele viwili katika tuzo maarufu duniani za Grammy Award zinazotarajiwa kufanyika Jumapili Februari 2 mwaka 2025 huko Crypto.com Arena, Los Angeles, Marekani. Kupitia taarifa iliyotolewa na lebo ya msanii huyo WCB Wasafi imeeleza, tunajisikia fahari kutangaza kuwa msanii wetu mwenyewe amewasilisha mapendekezo mawili katika tuzo za Grammy, video bora ya muziki na mtumbuizaji bora wa muziki Afrika. Taarifa hiyo iliyochapishwa kwenye mtandao wa kijamii wa lebo hiyo imeeleza. Aidha, lebo hiyo imewaomba Tanzania kumuunga mkono msanii huyo bora barani Afrika ili kufanikisha ndoto yake ya kuweka historia na kutangaza sauti na kipaji chake cha kipekee ulimwenguni kote kupitia muziki anaofanya. Kura za wanachama Grammys ni muhimu kumfanya Platnumz kuchaguliwa kuwania tuzo hizo. Wanachama wa kupiga kura za Grammy ni wasanii, watunzi wa nyimbo, waandishi, watayarishaji wa muziki na wengine wengi wanaofanya kazi katika tasnia ya muziki duniani, wanaotambulika na waandaaji wa tuzo hizo, yani Recording Academy. Asilimia 66 ni wanaume, 49 asilimia na wazungu ni asilimia 66 ni wenye umri zaidi ya miaka 40. Wanaowania tuzo hizo wanatarajiwa kutajwa Novemba 8 mwaka 2024. Zoezi la kupiga kura litaanza Disemba 12, 2024 hadi Februari 3 mwaka 2025 kabla ya hafla ya utoaji wa tuzo hizo ambayo ni Februari 2 mwaka 2025. Wasanii wa Nigeria walioripotiwa kuwasilisha kazi zao ni kama vile Ayra Starr, Tems, Asake na Burna Boy. E bana, hii ni moja ya taarifa ambayo imekuwa kubwa sana kupitia mitandao ya kijamii ikimhusu mmiliki wa lebo ya WCB Wasafi Diamond Platnumz, ambapo taarifa inazungumza kwamba Mnyamwenga ni kama vile tayari amewasilisha maombi ya ngoma yake ya KOMASAVA iweze kuingia kupitia kinyang'anyiro za tuzo za Grammys ambazo zinafanyika kule nchini Marekani. Yo, hii ni moja ya jambo ambalo limekuwa kubwa sana kupitia mitandao ya kijamii, na sasa hivi tunazungumzia kuhusiana na ukubwa wa KOMASAVA, moja ya ngoma ambayo inafanya vizuri kabisa duniani, lakini pia ni ngoma ambayo imekuwa na mapokezi mbalimbali kupitia nchi mbalimbali kutokana na zile challenge ambazo zinafanywa na watu kutoka mataifa mbalimbali. Lakini pia tumemwona Jason Derulo, mmoja msanii mkali kutoka kule nchini Marekani, ambapo naye aliomba collaboration kupitia ngoma hii hapa, yani remix. Baba mimi ni Jackson Jambende ya kufuatilia kupitia Gangana Info Channel ili upate kufahamu kuhusiana na matukio mbalimbali ambayo tutakuwa tukikokea hapa kupitia Gangana Info Channel.